Naam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM jijini Dar es Salaam leo wameandamana kutoka chuoni hapo hadi makao makuu ya jeshi la polisi kwa kile walichoeleza kuwa wanahitaji ufafanuzi wa kukosa ulinzi wa wenzao wanaoishi katika hostel za Kigamboni kwa usalama wao kuwa mdogo hata baada ya kutoa taarifa kwa jeshi hilo mara kadhaa. Wanafunzi hao wameeleza kuwa wamekuwa wakiingiliwa kimwili bila makubaliano, huku wakiibiwa vifaa vyao na kuripoti polisi bila mafanikio. Na hii leo, mbali na wao kufika katika makao makuu ya jeshi la polisi, wanamtaka kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova kama wanavyoimba.
Kinachotokea sasa hivi wanaibiwa laptop zao, na wanafunzi zaidi ya 100, laptop zaidi ya 100 zimeibiwa. Na sasa hivi kile kilichotokea Jumamosi kuamkia Jumapili ni wanafunzi wawili wamelawitiwa. Kwa hiyo kitendo kinachotokea cha tatu, kama hatujatia nguvu kitu hichi, kitendo cha tatu kinachotokea ni kuuawa kwa wanafunzi.
Mimi ndo dawa yake. Mngeniambia mimi. Umeelewa bwana? Unaona? Habari mimi sina. Umeelewa? Sasa hiyo mbona ni kazi ndogo sana kwangu mimi hiyo. Wewe mimi ukinipa orodha kwamba watu wangapi ambao wamefanya tukio hilo. Umesikia bwana? Na wako wapi? Haiwezi kuchukua saa moja hiyo, ndio kazi yangu mimi.
Hawa watu hawakai kule Kigamboni. Hawa watu wanatokea Temeke, hawa watu wanatokea Tandika, hawa watu wanatokea Mbagala.
Popote mzee, hata kama wangetoka Nzega, wewe niambie ni akina nani?
Na polisi wanawafahamu. Wanawafahamu.
Wacha polisi unazungumza na mimi sasa.
Polisi wanawajua.
Umesikia? Hiyo kazi ni rahisi. Nipe orodha, nipe orodha.
Orodha iko polisi.
Nipe orodha hapo.
Ipo.
Iko wapi?
Tukienda kituo cha polisi Kigamboni tunachukua.
Ipo
Kwa hiyo mimi niende pale.
Tukienda wote tunaondoka, tuondoke twende.
ipo. Tunaondoka wote hapa tunaenda.
Tuondoke wote sawa.
Orodha ipo.
Wanajua.
Sasa mimi natangulia kwenda Kigamboni, tukutane kule.
Wanajua.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania imesema kuwa migogoro mingi ya ardhi inachangiwa na kutokuwepo kwa ushirikishwaji pamoja na ucheleweshwaji wa fidia wakati serikali inapobadili matumizi ya ardhi. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Amiri Manento amesema kuwa serikali inaweza kuepusha migogoro isiyo ya lazima iwapo itawalipa wananchi fidia zao kwa wakati na pia itawashirikisha katika maamuzi tofauti na ilivyo sasa. Jaji Manento ameshauri serikali kuhakikisha kuwa inalipa fidia kulingana na thamani ya mali zinazokutwa katika ardhi husika ili kuepusha migogoro inayotokana na watu kutoridhika na fidia wanazolipwa.
Nichukue makundi kwanza. Serikali inaweza inataka kupanua labda mji au sehemu hiyo inatakiwa ijengwe viwanda. Sasa pale kulikuwa na watu wanakaa pale, hawajalipwa haki zao, hawakatai kuhama. Sasa kule kuchelewa kulipwa au kutolipwa kwa muda wakati ule ule, mara kwa mara wamekuwa wanaambiwa watalipwa. Sasa pale ndipo mgogoro unapotoka. Na nyingine inakuja na kwa wawekezaji hivyo hivyo. Wawekezaji wanakuja wanapitia serikalini na wananchi wanatakiwa wapishe hapa, ambao alikuwa anakaa pale, amekuwa siku zote yuko pale, sasa naambiwa ahame. Mgogoro unakuwa hapo hapo. Wakati mwingi wale wanaothamini wanawapunja wenzao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limewataka wananchi waishio katika manispaa na wilaya hiyo kutoa ushirikiano katika kuwafichua watu waliopo nchini Tanzania kinyume cha sheria ili kuiepushia nchi kuingia katika wimbi la kila aina ya uhalifu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Charles Kenyela ameeleza kukamatwa kwa watumiaji haramu na wasafirishaji wa binadamu ambao hata hivyo wameingia nchini kinyume cha sheria, ambapo hata hivyo amesisitiza kuwa raia wema wasiwafiche kwani ni hatari kwa usalama wa taifa.
Nyinyi wenyewe mnaweza mkaona kwamba sasa hivi tuko kwenye hali ambayo sio nzuri, na inabidi wananchi tushirikiane na vyombo vya dola, jeshi la polisi, idara ya uhamiaji pamoja na mamlaka nyingine zote, ili wageni wote ambao wako nchini isivyo halali waweze kubainika na hatimaye kuchukuliwa hatua zinazostahili, ikiwa ni pamoja na kurudishwa makwao. Modus operandi, yani mbinu zile za kihalifu ni kwamba zinaingizwa na wageni.
Kwa ni lazima nchi yetu sasa iamke ili tukabiliane na uhalifu wa aina zote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.